Kazi kubwa inaendelea, na kwa upande wa ndege kwa wakati wote hapa tunaweza kufunga karibuni ndege chini ya 21 ukilinganisha na ndege kidogo tunazoweza kufunga kwenye terminal namba 2. Kwa vile kazi inaendelea, na sisi kwa upande wetu kama serikali tutahakikisha kwamba tunamlipa mkandarasi kila anapoleta certificate yake. Akileta certificate au thibitisho wa kazi aliyoifanya, tunaipitia kwa kina. Baada hapo tutaendelea kumlipa ili kuhakikisha kazi hii isisimame. Lakini kwa upande mwingine tuna vijana wengi tumewaleta hapa kuhakikisha kwamba kazi inayofanywa hapa ndio ile tuliyokubaliana kwenye mkataba, yani viwango. Sababu nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba jengo hili baada ya kukamilika liweze kufanya kazi kwa muda mrefu kama mkataba unavyoonyesha. Naomba nichukue fursa hii niwahakikishie wakandarasi kwamba serikali itahakikisha kwamba inalipa kwa muda kama makubaliano tuliyokubaliana, ili kazi hii isiweze kusimama. Na kama mnavyoona na wenyewe walivyoniambia hapa kwamba mwezi wa 6 amefanya kazi mzuri. Kwa vile spidi waliofanya mwezi huu wa 6, tunataka spidi hii iendelee mpaka jengo hili likamilike mara moja. Mimi nashukuru tu vijana wetu ambao wako hapa, wahandisi, technician wote walioko hapa waendelee kuisimamia kazi hii kwa uadilifu mkubwa ili tuweze kupata kile ambacho Watanzania wanakitarajia kwenye jengo hili.
Ujenzi unakwenda vizuri kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na viwango ni vizuri vya kazi. Labda ni emphasize tu kwamba vijana wetu walioko hapa waendelee kusimamia hasa viwango, kwa sababu jengo hili likikamilika, kama halikufikia viwango itagharimu Tanzania Airports Authority zaidi kulimaintain. Kwa hiyo viwango ni kitu cha muhimu sana. Na kazi kubwa iliyokushafanyika ni ile ya ujenzi. Kazi inayoendelea ni kuweka vifaa kama escalators, kama vifaa vya kuhandle mizigo, na hivyo ni vizuri sana vikawa kwenye viwango, kwa sababu vile vinavyotembea hasa ndio ambavyo vinagharimu hela nyingi hasa kwa maintenance.
Terminal 2 lina uwezo wa kuhudumia milioni. Sasa kwa ujumla kiwanja hichi sasa kitakuwa na uwezo wa kuhudumia milioni 8.5 ukilinganisha na leo ambao kiwanja kile pale kina uwezo wa kuhudumia milioni 2.5. Takriban mnaona hiyo ni kama mara 3.5 uwezo wa kuhudumia kiwanja chetu baada yani mwisho wa mwakani. Itakuwa na uwezo mkubwa na ile itafungua sana hasa ndege kubwa sasa kuweza kuja hapa na kuweza kuhudumia vizuri hasa kwenye sekta ya utalii. Yeah.
Na kwa Tanzania labda tarajia litaanza kutumika rasmi
Lita, sorry?
Litaanza kutumika.
Tunategemea kama nilivyosema pale jengo hili litaweza kukamilika mwezi wa Septemba mwaka 2018, na pale nafikiri kutakuwa na kama mwezi mmoja miezi miwili ya commissioning. Sasa mwezi wa Disemba jengo hili litakuwa limekamilika rasmi na Watanzania wataanza kutumia. Yeah.